Na mtazamaji wangu, hatua hivi punde yake Mheshimiwa Nchimbi imeweza kuthibitisha maneno haya yaliyokuwa yameweza kuzungumzwa naye Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ikumbuke kwamba kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole hadi leo hii, wengi wapo na maswali kuhusiana na uwepo wake Mheshimiwa Humphrey Polepole, ila kutokana na mgogoro unaozidi kushuhudiwa hivi sasa katika chama cha CCM baina yake Mheshimiwa Nchimbi na Rais Mama Samia Suluhu Hassan, inazidi kuthibitisha kauli hii ya ukweli mzito kwa maneno haya yake Mheshimiwa Humphrey Polepole.
Wanatengeneza mifumo mingine nje ya chama, ndio hiyo inaendesha chaguzi na vitu kama hivyo. Na ndio maana hata juzi niliwaambia ile code alisema Mzee Kikwete, alisema hivi, kila mtu anajua kwenye kutafuta uongozi, kila kiongozi anapokuja anakuja na watu wake, mtandao wake. Na Mama Samia yuko pale akasema Emmanuel anajua kwa sababu yeye Mzee Kikwete ni mwanamtandao, Emmanuel Nchimbi ni mwanamtandao, huyo Mzee Wasira ni mwanamtandao vile vile, kwani hatujui? Lakini desturi ya CCM ni chama katika vikao watertight, mule ndani tunaulizana nani mtu hodari, ndo tunasema huyo anaweza kutusaidia.
Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa, iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, itaweza kuwa ni jambo sahihi kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Naam, mtazamaji wangu, sote tunafahamu ukweli mzito kuhusiana na serikali iliyoko madarakani. Baadhi ya viongozi katika serikali ya CCM hawako tayari kukubaliana na ukweli ambao wananchi wa Jamhuri ya Tanzania wameweza kuamua kuhusiana na aina ya uongozi ambao wangeweza kuupenda kuushuhudia katika Jamhuri ya Tanzania. Ila kuna baadhi ya viongozi ambao wameweza kutokea kukubali aina ya uongozi ambao unazidi kupendekezwa na wananchi wa Jamhuri ya Tanzania. Hivyo basi, hiki ndicho chanzo cha mgawanyiko unaozidi kusababisha mgogoro tunaozidi kuushuhudia kati yake Mheshimiwa Nchimbi na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na hata kipande cha video nilichoweza kukitanguliza katika video hii, maneno aliyokuwa akiyazungumza Mheshimiwa Humphrey Polepole ni maneno ya ukweli, na leo hii yameweza kuthibitishwa wazi kutokana na kile tunachozidi kukishuhudia katika uongozi huo wa CCM. Pia ikumbuke kwamba moja ya kauli ya Mheshimiwa Humphrey Polepole ni ya kwamba baada ya uchaguzi wa mwaka 2025 ulipoweza kumalizika, kuliweza kuwa na madai ya maridhiano, na kweli Rais Mama Samia Suluhu Hassan anazidi kupendekeza maridhiano kufanyika, ila Mheshimiwa Nchimbi anazidi kuomba wananchi wa Jamhuri ya Tanzania maridhiano kweli iwapo yataweza kufanyika yaweze kufanyika, ila jambo muhimu ni katiba mpya, na sote tunafahamu kwamba swala nzima la katiba mpya katika Jamhuri ya Tanzania, uongozi mzima wa serikali ya CCM utaweza kupata kipindi kigumu kutokana na kile ambacho katiba mpya itakuwa ikiomba viongozi walioko serikalini waweze kufanya. Na sote tunafahamu kwamba kila mwananchi wa Jamhuri ya Tanzania hivi sasa, kutokana na kile kilichoweza kutokea mwaka 2025, iwapo ataweza kuulizwa maridhiano yaweze kufanyika ama katiba mpya, wengi wanazidi kusimama na katiba mpya na sio maridhiano, kwani iwapo maridhiano yataweza kufanyika, maridhiano haya ni uongozi ulioko madarakani utakapokuwa ukiomba radhi kutoka kwa wananchi kwa yale yaliyoweza kutokea mwaka 2025, ghasia zilizoweza kushuhudiwa wakati wa maandamano ya vijana Gen Z. Na mwisho siku, iwapo maridhiano hayo yataweza kufanyika, basi katika uongozi kutakuwa hakuna chochote kile ambacho kitakuwa kimeweza kubadilika, ama huenda tukaweza kushuhudia kama chama Chadema kitaweza kukubali kujihusisha katika maridhiano. Tufahamu kwamba ajenda kubwa ya chama Chadema hivi sasa ni katiba mpya na Free TunduLissu. Hivyo basi, kabla ya wao kukubali kufanya maridhiano, ni lazima wataweza kutoa matakwa ambayo wataweza kuomba serikali iliyoko madarakani Iweze kufanikisha, na ndipo ambapo maridhiano yaweze kufuatia. Hivyo basi, kwa mara nyingine hivi sasa ni jukumu lingine kubwa kwa idadi kubwa ya wananchi wa Jamhuri ya Tanzania kuendelea kushinikiza kama ilivyoweza kuagizwa naye Mheshimiwa Nchimbi katiba mpya, na ndipo ambapo kutakuwa na kikao cha aina yoyote ile baina ya viongozi walioko serikalini na upinzani ama na wananchi. Swala la katiba mpya litaweza kuzungumziwa na halitaweza kukwepwa, jambo ambalo sote tunafahamu kwamba uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan ama Rais Mama Samia Suluhu Hassan binafsi hayuko tayari kwa maridhiano ya aina yoyote ile, konradhi, hayuko tayari kwa swala nzima la katiba mpya. Haya yote sote tunafahamu kwamba ni kwa manufaa ya kibinafsi na sio kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania. Vile vile, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, kuna moja ya kauli nzito ambayo Mheshimiwa Humphrey Polepole alikuwa ameweza kuiacha nyuma kabla ya kutoweka kwake. Kauli hii hivi sasa ndiyo Mchungaji Josephat Gwajima anazidi kusimama nayo. Siku zote ukweli utaweza kubaki kuwa ukweli. Hivyo basi, katika kesi hii yake Mheshimiwa TunduLissu inayozidi kumkabidhi ama kumwandama, ukweli upo wapi ambapo hadi leo hii ikiwa ni takriban ya mwaka na miezi mitatu kukamilika, ukweli wa viongozi walioweza kumshtaki Mheshimiwa TunduLissu haujaweza kuthibitishwa, huku Mheshimiwa TunduLissu na mawakili wake wakionekana kuwa hawana hatia yoyote ile ya makosa ya uhaini kama ilivyokuwa imeweza kushtakiwa. Hivyo basi, hivi sasa pia kwa mara nyingine, licha ya viongozi wakuu wa chama Chadema kuomba katiba mpya na kufree TunduLissu, hivi sasa wanazidi kupiga debe na kampeni nzito kwa jinsi ambavyo wataweza kuzungumza kwa umoja, iwapo ni maandamano ya amani ama kuonyesha solidarity kwa njia ya aina yoyote ile, ili viongozi walioko madarakani mchezo na wazidi kucheza kwa kesi hii yake Mheshimiwa TunduLissu uweze kutatuliwa kwa haraka. Na pia ikumbuke kwamba moja ya agizo kutoka katika mataifa ya kigeni kwa hivi sasa yanazidi kuomba Mheshimiwa TunduLissu aweze kuachiwa huru mara moja, aweze kujumuika na wanachama wake na jamaa wa karibu wa familia, jambo ambalo linazidi kuleta matumaini makubwa kwa siasa mpya kuonekana katika Jamhuri ya Tanzania, licha ya viongozi walioko madarakani kuonekana kutokuwa tayari kuridhia mabadiliko yanayozidi kuombwa yaweze kufanyika. Mtazamaji wangu, kwa kweli mabadiliko haya iwapo yataweza kufanyika, basi itakuwa ni habari njema na habari kubwa kwa idadi kubwa ya mwananchi yeyote yule wa kawaida katika Jamhuri ya Tanzania chini ya uongozi wa CCM, kwani baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiombwa kwa muda yafanikishwa lazima itaweza kufanikishwa, na hata afueni ya gharama ya maisha kwa mara ya kwanza tutaweza kushuhudia, na sio ongezeko la maisha na Jamhuri ya Tanzania kwa ujumla kuzoroteka kiuchumi. Kile tutakachokuwa tukikishuhudia, uchumi utazidi kupanda, gharama kubwa ya maisha itaweza kupungua, jambo ambalo litaweza kusaidia kila mwananchi kawaida katika Jamhuri ya Tanzania kukidhi mahitaji yake na hata kujisaidia siku baada ya siku ili kufanikisha baadhi ya mambo muhimu yanayozidi kulengwa na kila mwananchi wa Jamhuri ya Tanzania. Je, mtazamaji wangu, we mtizamo wako ni upi kwa swala nzima la katiba mpya? Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.